Mungu ilikuwa Jumamosi, kuanzia Friday jua likianguka mpaka Jumamosi jua likianguka. Hiyo ndiyo sabato ya Mungu ambaye aliwekea watu wa Kapsabet. Lakini yule aliyebadilisha, hebu nichukulie kitabu ya historia, sijui mliweka ya. Aha, hiyo afadhali tusome. Ninataka nikupee nikiwa na uthibitisho. Unajua kuna watu wanateteaga Sunday. Wanasema unajua sisi tunaendaga Sunday kwa sababu ndio Yesu alifufuka. Lakini andiko hamuna. Ni sawa mnaendaga lakini andiko hamuna. Sasa kama wewe ni mtu wa Sunday na unasemaga unaenda kanisani kwa sababu ndio Yesu alifufuka, nataka nikuonyeshe Mungu wako leo usiku hapa Kapsabet, na kuonyesha Mungu wako kabisa. Nipe kitabu hicho cha historia ukurasa wa 225. Historia na Biblia zinapelekana, kwa maana Biblia inaandika historia na historia vile ilivyoenda inasema kulikuwaje. Biblia tuambie, Biblia tuambie kulikuwaje,
Inasema, remain the official resident of the popes
inasemaje? Remain the official residence of the popes
until the 14th century.
Until the 14th century.
Constantine also declared Sunday
Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest Naomba unisikilize, sio Mungu alileta Sunday iwe siku ya mapumziko ya ibada.
a public holiday, a day of rest for the service of God.
Yule aliyeleta ni kanisa la Roma kupitia kwa Constantine, ikakuwa ni siku ya ibada, si Mungu. Tuelewane. Sasa mimi nataka ninyamaze sasa, na wewe umenisikiliza, nikuwekee mwingine ambaye hayuko hapa Kapsabet, usikie maneno nimekuhubiria kama yeye atayasema, alafu tutachukua mtu mmoja wa Catholic aliyeasi atuambie, wewe hivi ulijua siri ya Catholic? Tuambie, wacha nikuwekee.
Was it God? No. Was it Jesus changed the day? Was it God? No. Was it Jesus? People say Jesus did it. No, he didn't. People say, well, it must have been the apostles. No, it wasn't the apostles. The Bible tells me and my friend, this is as plain as the nose on your face. When I go through this great prophecy, and everybody agrees with every point, but when we get to this one, they say, oops. But oops won't do. The Antichrist changed the day. And my friend who is here today is going to come and he's going to read, Mr. Vince Morton, he's going to come and read from the official writings of the, as they call it, the Holy Roman Catholic Church. Listen to this. These are the unadulterated statements from popes and other Roman Catholic leaders.
Tulikuwa na yeye, sikia. Huyu kwanza anapeana pesa nyingi. Hebu sikiliza.
Our beloved Father, Pope Leo XIII, said, "We hold upon this earth the place of God Almighty." Our beloved Father, Pope Gregory VII, said, 1, that the Roman Church was founded by the Lord alone. 2, that the Roman Pontiff alone is justly called universal. 3, that he alone can depose bishops or restore them. 4, that all princes should kiss the feet of the Pope alone. 5, that it is lawful for him to depose emperors. 6, that his sentence ought not to be reviewed by anyone, and he alone can review the decisions of all. 7, that he ought to be judged by no one. 8, that the Roman Church never erred, nor will it, according to Scripture, ever err.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
Sasa yote nikuambie kitu. Hapa tuliangalia tukaona vile Wakristo waliouawa na Roma walikuwa wanakatwa vichwa, walikuwa wanasulubiwa, walikuwa wanalishwa wanyama. Nikakwambia Roma ilibadilisha njia ya kuwaua Wakristo. Sasa ikafungua kanisa, ikajua Mkristo akivunja amri moja tu amekufa. Hebu nisaidie 16:31 kitabu cha Kutoka. Mungu akajua 31:16, 31:16 Kutoka. Mungu akawasema watu wote ambao watakataa Sabato watauawa, wakati Yesu atakuja watauawa. Sasa Roma ikafungua kanisa ya kuwaua Wakristo kiroho, wakatoa siku ya Mungu ambayo inasimamia amri ya nne yenye inakumbusha watu Mungu ndiye muumbaji, wakaleta Sunday kwa kisingizio Yesu alifufuka. Soma tusikie.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
Kwa ajili ya hayo. Aha. Hebu anzia 15.
Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa,
Maliza. Hiyo siku ya saba ni siku ya kustarehe kabisa, si ya mtu, ni takatifu kwa Mungu.
takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayezifanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Atafanywaje? Kumbe Sabato peke yake kufanya kazi inasababisha kufanywaje?
Kuuawa.
Unaona, sasa hao wakajua kumbe Sabato watu wakivuja wanagojea kifo, wakaitumia kuwaua Wakristo wa leo kiroho. Wale waliuawa kimwili hawakukufa kiroho. Ufufuo wa kwanza ni wao, kwa maana hawakukufa kiroho. Lakini Wakristo wa Kapsabet ambao ni mamilioni ya leo, Roma ya leo imewaua Wakristo wengi kiroho. Ilibadilisha njia ya kuua, sasa haiui na panga, inaua kiroho. Watu wangapi ambao leo wanaamini Sunday ni siku ya ibada, na Mungu aliweka Saturday iwe siku ya ibada na ya kukumbuka uumbaji wa Mungu, na Mungu akasema msisahau, na yeye akakuja akabadilisha. Ndio Biblia ikasema kanisa hili ni kahaba na ni Babeli, watu watoke. Sasa wacha tuseme, tuulize mtu mmoja, si ati ya kwamba wachungaji hawajui. Wachungaji wengi ni kanisa wamefungua ikawa duka, ikawa biashara. Sasa leo kanisa ni business, si ya kupeleka watu mbinguni. Ndio unaona kanisa zimekuwa nyingi, hata majina ya kuita ni kama kwa Biblia imekwisha. Makanisa inaanza kuitwa kama number plate ya gari, KBA Church, KBB Church, Helicopter Church. Tukiendaenda utasikia M-Pesa Church. Majina imekwisha kwa sababu ni biashara.